Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, bana, mambo vipi? Hope takuwa poa kabisa. Mwendo kasi kwenye screen yako sahihi. And of course, I'm that girl you know it, Luckstar, the most wanted. Weekend hii kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimehappen, lakini kubwa zaidi ni fiesta ambayo ilifanyika this weekend na vitu vilikuwa ni vingi, wasanii wakubwa walikuwa pale, performance zilikuwa ni za kutosha, creativity iliwekwa pale kwenye stage, lakini hii ilimfanya Hanstone pia apate wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari na kufunguka mambo kadha wa kadha. As you know kwamba Hanstone amekuwa na tetesi, yani rumors nyingi za Hanstone zimekuwa kama zile ambazo anazo Baraka Da Prince, lakini pia anazo bibie Ruby. Sasa story ambazo tunazipata kuhusiana na Hanstone ndizo kama hizo hizo ambazo huwa tunazipata pia kuhusiana na Baraka Da Prince, lakini pia pamoja na Ruby. Sasa mambo yalikuwa ni mengi weekend hii, Hanstone akafunguka kuhusiana na vitu vingi kinoma noma. Kama ushawahi kusikia kwamba Hanstone ni mtu ambaye anamdharau hadi Maua Sama. As you know, Maua Sama ndiye ambaye alimtoa kwenye game, ndiye ambaye alitufanya sisi tumtambue Hanstone kupitia muziki ambao alikuwa amemshirikisha. Hiyo kote track ya Maua Sama featuring Hanstone, ambako kule ndani Hanstone alionyesha ufundi wa muziki na hii ikafanya dunia wa Tanzania tuweze kujua uwezo wa kijana Hanstone, kijana mdogo kabisa ambaye ana maajabu makubwa kwenye game, generation ambayo iko poa kabisa. Ukizungumzia mambo ya muziki, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Hanstone hasa katika kizazi hiki. Sijui unanielewa, lakini stories zilikuwa ni nyingi kwamba Hanstone anamdharau Maua Sama. Hanstone amelikanusha hilo na kudai kwamba yuko poa kabisa, Maua ni dada yake, muda wowote akijisikia kumcheki basi anamcheck na vitu vingine vinakuwa fresh. Lakini wakikutana njiani pia story kama kawa, hasa Maua akimshauri Hanstone aweze kuachia kazi kwa sababu Maua anazifahamu kazi za Hanstone na unyama Hanstone Maua anaufahamu. Sasa yeye anaweza kama mfano mzuri wa kutuambia sisi kuhusiana na issue nzima ya Hanstone kwamba ni mtu ambaye ana kill kwenye beat, hasa unapomwekea midundo basi anafanya unyama. Lakini kumekuwa na tetesi kwamba Hanstone pia aliwahi kwenda chini ya record label ya Wasafi, akawa pale anapikwa ready kwa ajili ya kusainiwa WCB aweze kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini tetesi zikadai kwamba amekwisha kuondolewa kule kwa sababu ya utovu wa nidhamu na vitu vingine, kwamba alishindwa kuvumilia muda na wakati wa yeye kutoka, akawa anataka atoke, yani anaforce atoke, anaforce vitu viende wakati muda wa wao kumruhusu yeye atoke bado. Sasa Hanstone amefunguka pia, lakini vitu vingi ameonekana kuviweka kama pending sana. Maswali mengi ameonekana kuyatema, lakini pia kuyajibu kimtindo fulani kama wa Alikiba. Yani ukisema Hanstone anafuata nyayo za Kiba katika ujibuji fulani wa maswali baadhi, kuona kwamba anataka kuyakataa fulani. Sasa Hanstone pindi alipoulizwa kuhusiana na issue nzima ya yeye anamrespect Diamond kwa kiasi gani, majibu yake yalikuwa ni mengi, lakini ulikuwa haupati kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, pengine uliwahi kukisikia huko nje back in the days. Hanstone amekuwa akikunyima hiyo kitu, hataki wewe ujue undani wake, lakini pia upande wake wa pili kwamba yeye yukoje. Kwa hiyo maswali mengi alikuwa akiyakacha, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa akiyajibu hayo maswali. Hanstone ameonekana pia kukerwa na kutaka kuzisikia lebo kubwa ambazo sisi tunazifahamu. Ukizungumzia Kings Music, ukizungumzia WCB Wasafi, lakini pia ukazungumzia Konde Gang Music Worldwide. Mara baada ya Hanstone kuulizwa swali la record label ya Konde Gang, hivi ndivyo ambavyo alijibu kwamba unawafahamu wasanii wakubwa ambao wametoka wako Afrika, umekwisha kusikia kuhusiana hizo lebo ambazo wewe umezitaja, huku akiwa hataki kabisa kutaja hata jina la record label yoyote hapa Bongo. Hanstone ametupa kijembe kwa Diamond Platnumz kudai kwamba Diamond anaiga wasanii wachanga. Sasa hii utakuja kuifananisha na ile ambayo kwenye remix ya Champion ambayo ameshirikishwa na Kontawa. Mule ndani Harmonize alidai kwamba Diamond ni Asaki wa Tandale, na ukipita kwenye tuzo za Afrima 2022 utamkuta Asake yupo katika kipengele cha newcomer, yani wasanii ambao wanakuja kwenye game, though Asake hakuweza kuichukua hiyo tuzo na akaja kuchukua tuzo ya Artist of the Year, huku akiwakanyaga wasanii wakubwa akiwemo Diamond, akiwemo Burnaboy na wengine ambao wewe unawafahamu manguli wa muziki hapa Afrika, wote akawakanyaga, alafu hiyo tuzo akaichukua yeye. Sasa hicho kijembe ambacho Hanstone amekizungumza kinaenda moja kwa moja kwa Diamond kwamba anaiga wasanii wachanga. As you know kwamba Diamond kuna track ambayo ameshirikishwa na Mbosso ina kionjo fulani ambacho kimefananishwa sana na kwenye track ya Asake wa Nigeria. Lakini Hanstone pia amekuwa mgumu mara baada ya kuulizwa issue ya yeye kusainiwa katika record label ya Konde Gang, ambazo ni stories za chini kwa chini zinakidai kwamba Hanstone anatakiwa kusainiwa katika record label ya Konde Gang, lakini Hanstone ameonyesha kupiga nukta na kutokutaka kabisa kuzungumzia hiyo issue, huku akijibu tu majibu yake yale yale ya kuzunguka. Anaonekana kuyakataa hayo maswali. Design fulani kama hataki kabisa kusikia kuhusu lebo, anachotaka yeye ni yeye azungumziwe kuhusiana na muziki wake peke yake. Kwa mambo ya lebo design fulani kama ameamua kuyakacha hivi. Licha ya kwamba Hanstone hana project nyingi mjini au pengine bado hajamweka katika top 10 ya wasanii wako au list A. Licha ya safari ya Hanstone kuwa na vikwazo vingi kupitia mtandao wa Boomplay ambako aliachia EP yake ya kwanza ikiwa na orodha tracklist 6 ambayo inaitwa Amazing. Mpaka hii sasa ina jumla ya streams 1,700,000, huku total streams za kwake kupitia mtandao wa Boomplay ikiwa ni 2,200,000, lakini YouTube ana jumla ya views 1,728,528. Hiyo ni kupitia YouTube. Kwa hiyo endapo ulikuwa hujampa sikio Hanstone, hakikisha kwamba unapita kwenye mitandao yake kwa ajili ya kusikiza muziki wake. Of course, kijana na talent anafanya vizuri, lakini vikwazo ndo kama hivyo. Lakini pia usisahau kwamba kwenye Chibonge kulikuwa na verse ambayo yeye alifanya, lakini siku ya kushoot video zinasemekana kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba Mwamba alichimba kutokea siku ya kushoot video, na ndipo kipindi hicho hicho ambacho ilisadikika kwamba Mwamba ameshadondokea usafini na tayari yuko ready kwa ajili ya kulamba dodo la kuingia usafini. Mambo yakawa si mambo mazuri kwa upande wake, mpaka hii leo tetesi zinadai kwamba Mwamba ameshachimba, ameshajikataa kabisa usafini, hayupo. Huyu ni msanii Hanstone kutoka Bongo Tanzania ambaye anatarajia kuja na ujio wake mpya hivi karibuni. Sio cha kufanya tumpe sikio, lakini pia tujue nini ambacho anakileta kwenye game. As you know, kila msanii ana toni yake, kila msanii ana mafanikio yake, na kila msanii pia ana riziki yake. Cha kufanya ni wewe Mtanzania kuweza kumpa sikio la kumsikiliza ili kujua nini ambacho kijana huyu anakifanya, na pengine hiyo ikawa ni ajira ya kwake, ikamfanya aweze kuishi mjini. Hii ni Mwendokasi TV, mimi naitwa Luckstar. Dondosha comment yako kwa chochote ambacho utakuwa nacho.
Swali lako nimependa mwanangu, sijawahi kuulizwa sehemu yote. Hicho kitu kinafanya mashabiki zangu wengi wanaonaga mimi ni kweli ipo hivyo. Kuna watu wanafanya muziki hawapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? You know Burnaboy? You know Star Boy? Is that on the label you said? Huh? Yeah, oh. Kwani kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja. Sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu haitambui kabisa. You understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa wanachofanya yani. Hakuna chochote, usiogope, yani tupo hapa, hakuna kitu kibaya, sijui tuseme bila nani au bila nini bila nini. No, kweli.